Lakini sadaka zipo mpaka za kujimaliza. Sadaka ya mchungaji, sadaka sijui ya nabii, sadaka sijui, sadaka zinakuwa kama zinafika hata 8. Muumini mpaka anaondoka pale yuko hoi. Kwa hiyo na waumini sasa hivi na wao wamejua. Kama ana 10,000 na chenchi 1000 moja. Ya kwanza anaenda. Ya pili haya kuna kubarikiwa. Sio nini? Kuna kupata upako. Yaani zote ni sadaka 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 sadaka. Kwa hiyo watu wanakamuliwa mpaka wamefikia hatua wako hoi. Kwa kutumia nini? Imani ya dini.
Kwani sadaka zinazotambulika ni sadaka aina gani?
3 ama 2. Zaka na sadaka ya kawaida. Au ya tatu ikawa shukurani. Yaani kumshukuru Mungu, zaka na sadaka ya kawaida.
Zaka na fungu la kumi ni kitu kimoja au tofauti?
Tofauti.
Kwa hiyo fungu la kumi na hiyo ni ngapi?
Fungu la kumi. Fungu la kumi ni la muhimu kuliko vyote. Kazi uliofanya wiki nzima. Sio bwana? Kazi uliofanya wiki nzima lazima Mungu mpe pasenti yake. Na hiyo ni asilimia, na hisi 10%. Kama unavyoona kodi vile vile 10% lazima irejee kwa Mungu.
Kama 100,000 unatoa 10,000.
Ya, kama milioni utoe laki. Ndio watu wengi wanapofeli hapo. Ile ni lazima utoe. Lakini sasa unaitoa wapi? Utoe sehemu ambayo ni sahihi.
Na pengine katika hilo pengine watu wengine hawajui. Unadhani fungu la kumi inatakiwa itolewe kwa nani? Labda mchungaji waeleweshe watu wengine.
Yaani kwa hivi. Sasa hivi kuna sehemu hizi mbili. Kuna watumishi wa Mungu na viongozi wa dini. Utofautishe hapo. Kuna wengi wanatoa kwa viongozi wa dini.
Hawatoi kwa
Na wewe unahisi umemtolea Mungu, hujamtolea Mungu. Wanatoa sehemu ambako sio sahihi.
mchungaji anastahili kupokea fungu la kumi?
Yaani hujanielewa. Hiyo fungu la kumi na kutoa ufafanuzi wake. Yaani hiyo lazima utoe ili Mungu aendelee kukubariki kutokana na kazi zako ambazo unafanya wiki nzima. Si wiki tunakusema labda ni Jumapili, si ndio hiyo fungu la kumi lazima. Hebu nikuulize swali. Leo hii nikamwambia muumini anipe hela ya kiwanja nikaila. Yule muumini wa kiwanja aamue kuila ile hela. Sasa hivi nikisema neno anaweza kafa?
Hawezi kufa.
Kwa nini hawezi kufa? Kwa sababu na mimi mwenyewe sio siko sawa. Sio, unaelewa? Lakini ukiwa na connection ya Mungu, ukisema kwa mamlaka ya Mungu, mambo yanatokea. Wakina Anania, nilichotokea Anania yeye na mke wake ya kiwanja.
Kula hela.
Kwa sababu ile ilikuwa inatoka mbinguni moja kwa moja. Sasa hivi haitoki huko, inatoka kwa wanadamu. Ndio maana unakuta sasa hata ukisema haliwi. Bwana wewe tulipatana hii hela ya kiwanja, mbona umegeuza? Mungu anaona. Unajua wewe wao sasa hivi imefikia hatua watu wanamuogopa mtu kuliko Mungu mwenyewe. Hasa asiponiona mtumishi sijui itakuwaje. Nitaelewekana vibaya. Baada ya kusema asiponiona Mungu watasema watu. Sasa ndio hiyo unakuta connection na Mungu haipo. Ila cha ajabu uliza, kwa nini Mungu bado anawapa mikusanyiko? Kwa nini Mungu sangine anatenda miujiza? Unajua kwa sababu gani? Anafanya vile ile asiibike. Sio unaelewa? Anafanya vile ni maana Mungu akikupa amekupa, si kama mwanadamu ambaye anaweza kukupa kitu akakunyang'anya. Mungu akikupa ndio maana unakuta miujiza bado inafanyaje? Ndio wale sasa mwisho wa siku anasema tulitenda kazi kwa jina lako. Yeye anasema aka mimi siwajui. Ndio utajiuliza sasa, kwa nini walifanya kazi kubwa na kwa nini hawakuwa na Mungu? Mbona sikiliza ile eneo hilo. Mtu alifanya miujiza mikubwa, kumbe hakuwa na Mungu. Alikuwa peke yake. Kumbe Mungu wakati amempa, Mungu hakutoa. Kwani shetani ilikuwaje? Shetani yeye jinsi ilivyokuwa alivyofarakana na Mungu ni kwamba yeye hakutolewa mamlaka yake. Mungu akikupa amekupa, akashuka nayo duniani. Ndio maana vyote anavifanya kwa sababu hakunyang'anywa. Si unanielewa mpaka hapo? Mungu naye akikupa mwanadamu amefanyaje? Amekupa. Ndio maana unakuta wale bado wanajiona kwamba wanatembea na Mungu, kumbe Mungu alishawaacha siku nyingi. Na yeye kwa kujiaminisha, kwa sababu anatenda miujiza, anasema anatenda miujiza niko na Mungu, kumbe hayupo naye. Ndio wale mwisho wa siku anasema nilifanya miujiza kwa jina lako. Uliza, Yesu anasema hivyo maana ni wengi. Na maana yake sasa hivi wapo. Anawaambia mimi siwajui. Ah, siwajui, nilikuwa na umati mkubwa watu wananifuata, usema mimi sijui, anasema sikufahamu. Maana yake nini? Kuna watu wanamfanyia kazi Yesu. Wengi tu. Na nakwambia hivi, na watu bado wataendelea kumfanyia kazi Yesu wengi tu. Maana wao ni yao ni tofauti na waumini wanao ni yao inavyokuwa tofauti. Yeah.
Mchungaji, nataka tuweke, kuna swali wameniuliza kwamba nisisahau kukuambia wewe kuhusiana na watumishi. Kwanza kwenye Biblia inaruhusu mwanamke kuwa kiongozi wa dini kwa maana ya kuwa aidha mchungaji au kuwa nabii?
Hilo swala bwana, si nizungumze katika pati gani? Lakini tokea mwanzo kiongozi wa dini alikuwa lazima awe mwanaume tu. Tokea hiyo mwanzo hiyo. Kwamba huwezi ukasimama kwenye mimbari, ukasimama kwenye madhabahu mwanamke, ni mwanaume tu.
Mwanaume.
Umeona? Ehe. Lakini watu wanakupa mistari, wanakuambia mbona kina Esther walifanya hivi, wanakupa mistari.
Sielewa. Lakini tokea hapo mwanzo wanaotakiwa kusimama kwenye mimbari ni wanaume.
Kwenye kitabu kwenye Paulo alizungumza kwamba mwanamke anatakiwa akae, asiwe kiongozi, atulie, asikilize maelekezo kutoka kwa wanaume.
Ndio maana nakwambia nataka lirudi kanisa lile la nini? La mwanzo. Usikize hata wale mitume wale. Kulikuwa na mwanamke pale? Kwa sababu Yesu baada ya pale akasema mimi nawatuma. Akamwambia kama Mungu alivyonituma na mimi nawatuma.
Kweli alioshirikiana nao Yesu hakuwepo mwanamke hata mmoja.
Kuwepo. Wale mitume 12 hakuna, kasoro yule mmoja ambaye yeye alitoka kwa niaba. Yule mmoja, yule ambaye ni msaliti. Kwa hiyo hao 11 wote hakuna mwanamke aliyekuwepo. Na akasema nawatuma. Watakaoliamini jina langu wataokoka. Si umeelewa? Akawatuma duniani. Kwa na sisi tungefuata mfano ule ule. Lakini leo tunaona hata wanawake wapo nao wanahudumu. Si umeelewa? Mpaka leo. Lakini sasa hakuna sehemu ilikoandikwa kwamba mwanamke akihudumu ni dhambi. Hakuna. Kwa hiyo watu wanatumia hata wanawake wanaweza kuhudumu. Ya, bila shida.
Kwa kile kinachoendelea kwa upande wa wanawake kutojifunika vichwa vyao nywele, labda hii inaweza ikasababisha mbinguni wanawake kufika ikawa ngumu, kwa sababu imeandikwa kwamba wanawake wajistiri, lakini hatuoni vikifanyika hivi.
Na imeandikwa kwamba mwanamke asivae nguo za mwanaume. Na mwanamke asivae nguo za mwanamke. Ipo. Sasa wao wanavaa suruali. Ni kosa.
Kosa kuvaa suruali mwanamke.
Ni kosa. Na mwanamke inabidi ajitande. Na mwanamke inabidi afunike nywele isionekane. Simeelewa? Mabega wazi. Mwanamke ile itakiwe. Kujitanda kichwani, lazima mtu ajitande. Mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali. Sababu simeandikwa kabisa kwamba mwanamke asivae nguo zinazompasa mwanaume kuvaa, haruhusiwi. Sasa kama tukitaka tukiuke maandiko, ndio hayo tunakuta leo watu wanavaa suruali. Na kichwani tumeandikwa kabisa mwanamke lazima afunge. Lakini sasa watu ile wanapita kama maandiko hayapo. Yaani maandiko unaambiwa dunia itapita lakini neno la Mungu halitatenguka hata siku moja. Halitatenguka, dunia itapita lakini neno la Mungu halipiti. Kama ilivyoandikwa ndio ifuatwe vile vile. Ndio nakwambia hilo ndio kanisa la mwanzo nalo mimi. Ndio hilo inabidi lifuatwe. Na kanisa la Mungu ndio hilo.
Sasa mchungaji, hii tunalifanyaje? Kwa nini upande wa Ukristo yani sasa hivi mpaka sasa hivi kuna watu wanachukua Biblia wanaibadilisha, wanaongeza baadhi ya maneno, lakini wanasema wanaitafsiri, wanaandika maneno mengine. Hivi hii imekaaje? Mbona kwa nini Biblia inabadilishwa badilishwa?
Ni tamaa. Tamaa za dunia. Tamaa zimekuwa nyingi. Uone hata na mapambo. Mapambo yamekuwa too much. Mapambo kwa mwanamke. Mapambo kwa mwanamke ni kitu kizuri lakini imekuwa ni too much. Hivi swala la kikuku unalijua? Kikuku kimeandikwa kwenye Biblia. Na kikuku kimeandikwa kabisa kikuku. Na sababu zimeandikwa za kikuku ni nini? Zipo. Sasa watu wengine Biblia wasomi hawajui kwamba vyote mnavyoona duniani vipo na vimeandikwa na vimekatazwa. Leo kuna vitu ambavyo vimeandikwa tusile, lakini tunakula. Kuna vitu vingi Biblia watu wameiacha, hawataki kuifuata. Lakini Biblia ndio mwongozo, kama unavyoona katiba vile vile. Vitabu ni viwili, Qur'ani na Biblia. Lazima vifuatwe kama ilivyoandikwa. Sasa watu wanafuata. Upande wa Ukristo umefikia hatua mpaka wanyama wameorozeshwa kwenye Walawi. Watu wanaambiwa wasile, wanakula. Lakini Biblia imekataa. Watakwambia wao tuna agano jipya, lakini Yesu anasema sikuja kutengua Torati, nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuiendeleza. Sio unaelewa mpaka hapo? Yeye alisema alikuwepo kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa. Biblia wakati inaanza na mpaka mwisho ni yeye mwenyewe. Sio unaelewa? Bado unanisoma mpaka hapo?
Leo
Umeelewa mpaka hapo? Sasa maana yake nini? Vifungu vya Biblia bado itabidi viendelee kufuatwa. Mtu akipuuzia kitu ambacho kimeandikwa nini anakiuka Biblia inavyotaka. Ndio wengi sasa hivi wanafuata matakwa yao, wanavyotaka wao. Kwanza sasa hivi watu waongozwe na roho tena. Mtu anafanya yeye kama yeye, haongozwi na hakuomba na roho akamruhusu. Sasa watu wanafanya kwa kutumia akili zao. Mungu zamani ilikuwa lolote anataka kufanyika kwamba tukaombe. Umeelewa? Bwana wewe unasema ni mtumishi, wewe mtumishi wa Mungu kweli. Tuingie tuombe. Ndio ilikuwa ndio. Lakini siku hizi hakuna mambo hayo. Siku hizi ni kupakana mafuta tu. Anatoka na mpaka mwenzake mafuta, tuondoke. Wavivu wa kuomba, watu hawataki kuomba, watu hawataki kufunga.
wanatumia mafuta.
Hasa kwa juma tunabidi ufunge hata mara tatu. Watu wanafunga basi, hawafungi. Watu wanatakiwa usiku wasilale. Unalalaje wewe duniani? Sio pa kulala hapa. Usiku ni maombi kuanzia usiku.
Wa manane unapiga maombi kwa sababu na wewe unaambiwa kila kitu kiko on kati ya dunia na mbinguni. Watu wanakoroma. Alafu kesho unataka eti mambo yatafungukeje? Kuna saa Mungu anataka azungumze na watu wake. Je, mnazungumza? Ndio leo neno nasema leteni hoja zenye nini? Hoja zenye nguvu. Utaleta hoja saa ngapi? Mchana watu wanapilika pilika. Ni hiyo saa 8 hiyo saa 9 hiyo. Piga magoti unaongea na mbingu. Mbingu inafunguka na malaika wanakuletea ujumbe. Sasa hivi watu hawataki mambo hayo.
Kwa hiyo hii ya mambo ya mafuta ndio huenda ikasababisha kuleta uvivu katika waombaji.
Tena hiyo ndio imeleta uvivu, watu hawataki kufanya kuomba kwa sababu wanajua nikipewa kichupa cha mafuta nikitembea hapo na hapo napaka na maisha yanaenda. Hey, sasa kama mtu anaambia ukifika na biashara yako mwaga chini. Anamwaga chini mafuta. Hapo kama ukitembea paka ili ung'ae, watu wakuone unang'aa. Sasa hawajui maskini wamepaka vitu gani. Kwa sababu unapaka hata kitu hujui kwamba kunapaka kitu gani. Lakini sisi tuna damu. Tuna damu yenye nguvu. Umeona tuna jina lenye nini? Lenye nguvu. Vyote vinatenda kazi. Sasa hivi vitu vya ziada vya nini? Damu unamwachia nani? Jina unamwachia nani? Ndio tulivyopewa chini ya mbingu kuvitumia sisi. Sasa kama damu tumepewa na jina tumepewa, haya mafuta ya nini? Inaona kwamba mafuta sasa hivi yana nguvu kuliko jina. Ndio mambo mapya yanaingia haya. Kwa hiyo ndio haya yanaonekana watu tukisema tunaonekana wabaya. Hapana. Kwa nini kuwa na urahisi wa mafuta? Kwani jina limeenda wapi? Mafuta yameenda wapi? Bwana, narudia tena. Kama watu wanisikilizi, narudia tena. Narudia tena. Sisi tumepewa jina.
Yes.
Tumepewa damu zote za Yesu. Leo mafuta yana nguvu kuliko damu, yana nguvu kuliko jina. Kwa nini tuendekeze mambo ya mafuta wakati jina lipo tena lenye nguvu, lenye power, lenye uwezo wa kila kitu? Jina na damu yake vyote umepewa wewe. Sasa nataka Mungu akupe nini? Nataka Mungu atupe nini? Leo hii vichupa vya maji, leo hii udongo, wengine keki, wengine sijui, yani vitu vingi. Tena wanaambiwa leo njoo tuna siku ya kukanyaga. Umeelewa? Leo kuna siku ya kukanyaga mafuta.
Mafuta.
Mimi nitegemea kwamba leo ningejisikia raha sana. Leo damu ya Yesu inaenda kusafisha watu.
Anakimbia mafuta.
Mafuta ya kukanyaga, na kuna siku ataungua.
Mpaka nauli zinapanda kwa sababu ya mafuta.
Ya vijana wa kina mama na watoto, kwa sababu wanawake ndio wengi. Unakuta wamebeba maji watoto. Mwingine akabeba matano, mwingine akabeba mawili. Mnatoka wapi jamani? Sasa tumetoka kuchukua maji. Haya, mmepona nayo maji. Mambo yenu yameisha, wanaenda tena kesho. Kwa sababu gani nini? Watu wanapenda vitu vya kishirikina. Binadamu wanapenda vitu vyepesi, vitu vigumu hataki. Mambo ya kishirikina wanapenda kweli kweli binadamu. Yaani leo mimi nikisema hivi, mimi mchungaji jamani, kuna maji nauza laki moja moja, matatizo yako yote yanaisha. Wewe uko wapi baba? Naomba niko hapa. Na mimi namwambia maji ya laki. Ndio wanavyopenda hivyo.
Sasa hivi tunaona mpaka wenye maduka asubuhi asubuhi wanamwaga maji.
Ni shiriki. Ile shiriki. Ile shiriki ndugu yangu. Shiriki, watu wavivu wa kuomba. Hawataki kuomba, wanategemea vitu. Mimi nakupa mfano tu. Kujua dunia inameza watu. Leo hii nikitangaza